Wale mabodyguard walivyoona pesa imetoka kirahisi, wakahitaji pesa nyingine iongezeke. Ndio.
Yaani pesa nyingine tena?
Ndio Shemo.
Unajua shemeji yangu Rozi, mimi Latisha nampenda sana. Laiti ungenisaidia nimuone hata mara moja.
Wewe utakuwa pale, we msafiri wa kila hali, usijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Kama macho umepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Yeah. Kama macho amepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Brother K, subiri, Brother K, Brother K, Brother K. Oh, I, oh, I, oh, ndugu, subiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. Kuna kusudio matatizo yako, pengine ni mafunzo, utasonga mbele. Basi subiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. We msafiri wa kila hali, usijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Kama macho umepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Yeah. Kama macho amepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Brother K, subiri, Brother K, Brother K, Brother K. Oh, wow. Brother K, Brother K, Brother K, Brother K, Brother K. Oh, wow. Brother K, Brother K. Mtumaini aliye mbinguni hakukuleta kuteseka, tamu sije kata maisha foleni, uko mstarini, unaweza ukachoka, kumbe ndo unayefuata. Usikate tamaa, wewe ni nuru inayong'aa. Ipo siku tasimama na kuvuka milima. Oh, usikate tamaa, wewe ni nuru inayong'aa. Sijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Kama macho amepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Yeah. Kama macho amepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Brother K, subiri, Brother K, Brother K, Brother K. Oh, Brother K, Brother K. Brother K, Brother K, Brother K. Oh, oh. Brother K, Brother K. Oh, oh. Brother K, Brother K, Brother K. Brother K, Brother K. Brother K, Brother K, Brother K. Brother K, Brother K. Utafika tu. Utafika tu.
Halo. Sule, uko wapi? Mbona upokee simu wewe bwana? Sikia basi, kama hapo kijani, hebu njoo haraka sana, yani njoo fast na kusubiri sasa hivi hapa. Niko hapa nje na kusubiri, njoo haraka bwana. Ah, sawa.
Unanikalia kimya kiasi Mume wangu, siku zote hizo ulikuwa unalala wapi?
Hivi wewe una shida gani wewe?
Umekaa kimya, kila ninachokuuliza unijibu na hasira. Nimekosea nini mimi lakini?
Mimi nilijua kwamba kuna mtu ambaye ananifuatilia na nilijua vizuri kabisa kwamba kuna mtu ambaye ananifuatilia. Hebu nikuulize kitu. Ni kwa nini ulikuja dukani kwangu bila taarifa?
Fred, nimechoka. Nimechoka. Unanifanyia vituko vyote hivi lakini bado nakaa na kuvumilia. Hivi umebadilika na nini mume wangu? Nani anayekubadilisha? Umekumbwa na nini?
Eh? Unanipandishia sauti mimi? Yaani umefikia kipindi ambacho unanipandishia mimi sauti, si ndio? Unavimba. Hivi haujui kama wewe ni mwanamke tu ambaye unakaa ndani unakula kula tu, unalala bila mpangilio.
Mume wangu.
Hey. Umenipiga? Toka hapa bwana wewe. Toka.
Lakini bana
Brother K, Brother K. Mtumaini aliye mbinguni hakukuleta kuteseka, tamu sije kata maisha foleni, uko mstarini, unaweza ukachoka, kumbe ndo unayefuata. Usikate tamaa, wewe ni nuru inayong'aa. Ipo siku tasimama na kuvuka milima. Oh, usikate tamaa, wewe ni nuru inayong'aa. Sijali.
Huyo Latisha unayenizungumzia mimi hapa hayupo. Simfahamu. Kaka, sihitaji mzozo na wewe. Naomba utoke.
Kama yumo ndani dada yangu, niambie nina shida naye mwa.
Simjui, nimeshakwambia simjui Latisha mimi. Unataka kesi na mume wangu eti?
Hapana, sio lengo. Lengo sio hilo.
Sasa lengo lako ni nini? Akikutokeza hapa mume wangu akakukuta hapo, unategemea nini kinachotokea?
Okay. Anthony. Anthony. Anthony.
Ah.
Aha, hem njoo bwana, unalalaje mpaka saa hizi?
Kwenye nyumba ya mtu unakuja kwa makelele kelele tu.
Sikiliza ndugu yangu Anthony.
Watu wamepumzika humu ndani.
Ni sawa ndugu yangu, mimi nimekuja nina shida Anthony, na wewe ndio unaweza kunisaidia. Nitampata vipi Latisha?
Latisha ndo anakufanya uje upige kelele humu ndani, sio?
Sikiliza kwamba sio kelele, yani hapa nimetafuta mji mzima huu pamoja na vichochoro vyake sijampata ndugu yangu. Na wewe ndio unaweza kunisaidia.
Huna adabu, unakuja nyumbani kwangu unapiga piga kelele, hujui kuna watu wamepumzika humu ndani.
Okay, samahani ndugu yangu. Samahani sana. Naomba unisaidie. Nitampataje Latisha?
Latisha kupatikana inawezekana, ila kuna utaratibu wake.
Utaratibu gani tena?
Kuna rafiki yake mmoja Anaitwa Rosie. Huyu atatufanya tumpate Latisha.
Rosie. Kwa hiyo maana yake Latisha anapatikana kupitia kwa Rosie.
Anapatikana?
Basi twende ndugu yangu, tusipoteze muda.
Sio hivyo sasa, sio niende tu kama unavyotaka wewe. Labda nikabadilishe hizi nguo, unisubiri twende.
Antoni, mimi nina shida na Latisha ndugu yangu.
Nisubiri bwana. Wewe nisubiri na nakuja. Wewe nisubiri.
Sasa sio ulale tena huko.
Haya kulala niachie mimi bwana. Sikia Rose.
Mm.
Huyu bwana anaitwa Freddy na ndiye mpenzi wake na Latisha.
Oh, Shem.
Ndio shemeji.
Mambo.
Safi safi.
Aise, karibu sana.
Asante, nashukuru sana kwa kufahamu.
Karibu.
Asante sana.
Ujio huu lengo tusaidie tumpate Latisha.
Latisha.
Yes.
Hivi unajua Latisha anamilikiwa na kigogo mkubwa sana hapa mjini. Inakuwa ngumu. Yaani ngumu sana yani.
Utusaidie tumpate.
Sikiliza shemeji. Tumeona kwamba wewe ndo ambaye unaweza kutusaidia katika hili. Ndio maana mwenzangu Antoni hapa akasema twende kwa Rose. Kwa hiyo hatuna ujanja mwingine zaidi ya wewe kutusaidia.
Okay, sawa. Nitakusaidia kwa sababu shemeji yangu.
Basi nafikiri vizuri kama utanipatia tu namba yako ya simu.
Okay. Sawa sawa. Karibu. Siku nyingine unakuja tu, usijali.
Asante sana. Nakutegemea sana, nakutegemea sana shemeji yangu.
Haya.
Nafikiri
Unaweza ukanifresh.
sawa. Sawa, wala hamna shida. Basi utakuwa umeipata hapo shemeji yangu.
Basi tunaweza tukaenda.
Haya, sawa. Yaani ndo kama hivyo hadi huruma. Kiukweli Fred anakupenda. Na ndo mara ya kwanza tu kumuona, lakini da. Yaani uko hapo.
Mama na mjomba, mimi nimekuja na jambo kubwa kuhusu rafiki yangu Freddy. Freddy amebadilika. Freddy amekuwa mlevi, mgomvi na familia yake. Na hii inatokana na Freddy amejiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwingine. Na hisi mwanamke huyo atakuwa amemloga.
Mimi nitamtafuta Fredi, nitamwambia aachane na mahusiano ya nje, arudi kwenye familia yake, aijali familia yake. Tusiwe na imani hizi za kulogwalogwa.
Freddy sio yule ambaye tunamfahamu. Freddy alikuwa ni mtu ambaye ni smart kwenye mambo yake. Sasa hivi yani imekuwa yani tafarani.
Hapana. Fred atakuwa amelogwa. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi, Fred atakuwa amelogwa. Naombeni tusaidiane ili tumsaidie Fred kabla hajaharibikiwa.
Na ujio wangu mimi lengo ni kumsaidia rafiki yangu. Anko, tujitahidini mama, tulifanyieni kazi hili jambo.
Inawezekana kweli na wenyewe pia ni tatizo, nisikatae moja kwa moja, upande wa pili nikubali. Labda cha kufanya hapa, mimi na wewe mjomba, inabidi tuongozane twende kwa rafiki yangu mmoja, ni mtaalamu wa mambo ya asili, tuangalie, je, huyu ana tatizo gani? Baadaye tutamfuata dada, twende naye na yeye akajionee kwamba kweli Fredi kalogwa au hapana.
Basi sawa. Nitashukuru hata mimi pia kwa sababu nataka arudi awe kama zamani.
Ni vizuri. Naombeni mfanyie haraka hili jambo, na ninaomba muongozane, itakuwa vizuri sana.
Basi sawa.
Haya.
Mwanangu, nimekuita. Nimesikia kuwa nyumbani kwako kati ya wewe na mmeo kuna tatizo.
Matatizo mama?
Ndiyo.
Mbona sisi hatuna tatizo lolote lile?
Nimeambiwa kwamba kuna tatizo kati ya wewe na mme wako hamuelewani.
Na saa nyingine mume wako haonekani.
Hapana mamangu, yaani sisi familia yetu ina furaha kila itwayo leo. Si kwangu mimi, mume wangu wala mtoto wangu. Huyo alokuambia nahisi labda yeye ndo atakuwa na tatizo.
Sikiliza mwanangu, mimi sio mama mkwe wako tu, pia ni mama yako. Inakupasa uniambie ukweli kwamba kuna 1 2 3 ili niweze kuwasaidia mimi kama mama yenu.
Natambua hilo mamangu. Sina mtu mwingine wa kumwambia shida zangu tofauti na wewe. Kama ikitokea, lazima tu nije nikwambie mama.
Basi hamna shida mwanangu. Ikiwa wewe mwenyewe umethibitisha kwamba hamna matatizo, basi na mimi sina tatizo, lakini pindi itakapotokea tatizo inakupasa uniambie 1 2 3 4 5 kwamba kuna hili, ili niweze kuwasaidia wanangu.
Usijali mama. Naona usiku nao umekuwa mkubwa. Mimi nikuache. Nimwahi mume wangu na Neema pia nimemwacha peke yake. Si unamjua alivyo na mideko yule. Namkuta amelia.
Basi sawa mwanangu, hamna shida.
Haya mama.
Karibu tena.
Shem.
Naam, shemeji, sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante, mambo yanaendaje?
Salama tu.
Ndio, ndio.
Samahani kwa usumbufu.
Ah, bila shaka shemeji yangu.
Nahisi nimekusumbua sana.
Hapana, hapana. Yupo hapa?
Hapana. Lengo kuu kwa ajili ya kuonana na wewe. Lakini alikuja na walinzi wengi sana. Lakini kuendana na mbanano aliokuwa nao na walinzi ikawa imeshindikana.
Sawa.
Kwa hiyo akapiga picha.
Alafu si mmepiga picha wote hapa?
Ndio. Alikuja tena kwa kujiiba. Alikuwa na walinzi wengi sana.
Sasa shemeji, hizi picha mimi zitanisaidia nini? Mimi nilikuwa nataka nionane naye mwenyewe macho kwa macho. Hizo picha zinazidi kuniongezea tu uchungu moyoni mwangu shemeji yangu. Pesa.
Ndiyo pesa ili waweze kugawana walinzi pamoja na dereva. Na pesa yenyewe inahitajika kama milioni 7 hivi. Yaani nyingi kweli yani. Au tufanye hivi Shem, tuache tu.
Ah. Hapana shemeji. Patricia mimi nampenda sana na nataka nionane naye. Siwezi. Nitapambana tu nitafute milioni 7 niwape. Sina namna, lakini ndio hivyo, kwa sababu nampenda, ni mpenzi wangu. Kwa sababu kuishi peke yangu siwezi kabisa. Sikufichi. Basi mimi ngoja nikuache ufanye kazi. Ngoja nikapambane halafu tutawasiliana.
Haya Shem. Haya, ni hilo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Haya, kazi njema.
Haya. Jitahidi Shem.
Haina shida shehe. Manema humu ndani hamna hata juice sasa.
Nipo. Sema umeme ndio ulikuwa umekatika.
Wewe ni ya moto bwana. Ah. Nani atakunywa juice ya moto? Sasa Manema, samahani kidogo mke wangu eh. Nina shida kidogo. Na nimeona hamna mtu mwingine wa kunisaidia. Nije kwako mke wangu.
Nenda.
Na shida ya pesa kidogo sana.
Mume wangu hakuna hela kidogo. Sema kwamba na shida na kiasi fulani.
Unajua kunishushua? Eh? Sawa, na shida ya milioni 4. Hebu angalia angalia kwenye vikoba huko vyenu mnavyocheza. Nikopee tu, mimi nitarudisha.
Hela nyingi hiyo, nataka upeleke wapi?
Sina pa kupeleka hiyo pesa zaidi ya dukani. Duka limesheki kabisa kabisa. Wateja wanakuja wanahitaji mzigo, mzigo mwingine hakuna. Kwa hiyo mimi nikopee, alafu mimi nitarudisha ndani ya muda mwafaka kabisa.
Kama mtu akikupa utarudisha kwa muda gani?
Kutokana na wateja niliokuwa nao na simu zinazoingia, ndani ya wiki 2 mimi nitakuwa nimezirudisha, hata kama wakisema na riba yake.
Sikia mume wangu, mimi nina hela kidogo humo ndani ya vikoba. Na unavyojua tunaelekea mwisho wa mwaka, kwa tunaenda kugawana. Na inatakiwa ni siku 10 na Mbili tu ndio imesharudishwa hiyo hela. Sasa unavyoniambia siku 14 unatoka nje ya muda kabisa.
Tapambana ili niweze hizi siku 12 niweze kuwa nimerudisha hela. Hebu nisaidie tu mke wangu, sababu tutayumba sana muda.
Nakupa mume wangu. Chonde chonde, hela ya vikoba hiyo. Utafilisiwa ndani kila kitu.
Haina shida mke wangu. Mimi naamini nitaweka mipango yote sawa. Wewe niamini kwa sababu mimi ndio mmeo na wewe mke wangu fanye mipango hiyo. Kama hela ipo nipe mimi nikakimbizana na mchakato.
Au utakisema.
Ah, sasa hivi nahitaji kwa sababu sasa nikipata sasa hivi ndio nitakuwa ndani ya muda wa hizo siku 12.
Au niache.
Hapana. Ay.
Hodi.
Karibu. Mnaogopa? Karibuni, mmeshafika.
Shikamoo.
Marahaba, habari gani ya safari?
Kwema. Salama, ndo hapa nyumbani.
Jambo. Za huko kwenu. Karibuni sana. Wewe Pili. Pili.
Beba.
Hebu lete viti viwili.
Shikamoo.
Mama.
Mama.